Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu, nikukaribisheni tena katika chaneli yetu hii ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Cha kuomba ni kuomba usiache kusubscribe chaneli yetu, kushare, kulike na kucomment ili wa kwanza pindi pale ambapo somo linapotokea na linapotoka. Leo insha Allah taala tutasoma somo nzuri sana na somo adhimu sana. Leo tutamsoma kiumbe anaitwa Sheimur, kiumbe anaitwa Shumiri. Basi leo insha Allah tutasoma jinsi ya kumuita kiumbe huyu. Ni kiumbe katika viumbe wa Mwenyezi Mungu, kiumbe wa kijini, kiumbe mwepesi, kiumbe ambaye utaona katika darasa hii insha Allah namna ya kumuita kwake na kuweza kumtumia, lakini na jinsi ya kuweza kufanya naye katika ile ambalo nalohitaji insha Allah. Kikubwa tu ni kuase, unachotakiwa kukifanya ni kuwa na imani, lakini na kuandaa mazingira yako ya kuweza kufanya ya mambo, kwa sababu ni viumbe ambao hawatakagi shida, yani wanahitaji kwamba unapoita wakute mazingira yako vizuri, sehemu ambayo iko vyema, wasikute si mazagazaga si nini, yani vitu kama hivyo, basi atakupenda, lakini atakuwa ni mwenye kujinafasi. Lakini pia ndugu yangu, ewe msikilizaji, mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Jureej Mo Ruhaniyyaat, nikusihi kwamba wapo wa majini wako aina nyingi sana. Wapo viumbe ambao wanapenda uchafu uchafu, mazagazaga, yani tafshi, yani vitu kama hivyo. Hawa ni wale mashaitani, majini wachafu, wale mashaitani ambao mara nyingi wanapenda kuishi chooni, majalalani, sehemu mbaya mbaya zile. Lakini khadimu unayemwita wewe ni khadimu mzuri, kwa hiyo lazima anapokuja, ndio maana hata bukhuri zake itakuwa ziwe bukhuri nzuri kabisa, udi nzuri kabisa, manukato mazuri kabisa. Kwa hiyo sehemu ambayo utakapofanya kazi yako hii, basi itakuwa uiandae marashi, unapulizia marashi, yani mabukhuri ya kwa nini, basi wanavutiwa na wanakuja. Na kanuni kwamba unapochoma udi, basi ni kwamba wale viumbe wabaya wote hukimbia na huondoka, na wale wazuri wanakuwa ni wenye kufika na kuja. Huyu Shumiri ni katika waja na ni katika viumbe waja wa Mwenyezi Mungu wa kijini. Yaani sasa mfano katika mtaa, basi mtaa fulani bwana ni mtaa wa mashehe, ni mtaa wa wanavyuoni, ni mtaa wa wacha Mungu, yani hivyo yani. Basi kadhalika Sheimur ni katika jamii ya waja wa Mwenyezi Mungu, wacha Mungu na waja wa Allah wa kijini. Huyu ni kiumbe mwepesi sana unapomuita, na kadhalika ni mwepesi unapomtuma katika namna ya kutua, kuvuta, ima niwe mwanamume au mwanamke, mashallah, lakini na kukuletea kile ambacho unachokihitaji, kama unahitaji mali, unahitaji si kitu gani, yani halikadhalika kama hivyo. Almuhimu tu uitumie katika hali ambayo, mtumie katika hali ambayo yenye kumridhisha Allah na katika hali ya uhalali, kwa sababu anaweza mkagombana, lakini mwisho wa siku akaondoka katika hali ambayo sio ya uzuri, kwa sababu utakuwa katika mkataba umemchukua kwa ajili ya kufanya yale yakuwa mazuri. Kiumbe huyu ana msaada ni mkubwa sana pale ambapo unapohitaji, au kama kuna jambo ambalo sio jambo zuri, basi anakuja na kuhabarisha na unakuwa ni mwenye kupata habari kwa wepesi mno. Yani yuko mwepesi sana katika hali ya kukuletea shauri, yani habari za mambo pengine, mambo ambayo yanayotokea na mambo ambayo yatakayo yatokee, au kama kuna kitu kinachofanywa kwa ajili yako na nini, yani mwepesi sana kukuletea habari. Na pia kadhalika na msaada mkubwa sana kukusaidia katika kila lile ambalo utakalokuwa ni mwenye kulihitaji kutoka kwake akusaidie. Lakini huwa ni mwenye kukueleza ule uhalisia wake kwamba sisi tutakusaidia katika lile ambalo tulikuwa na uwezo nalo, na ile ambalo hatuna uwezo nalo basi tutamwachia yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kiumbe huyu unapohitaji sasa umfanye khadimu wako akutumikie, basi kwanza kabisa jitoharishe mavazi yako, toharisha mwili wako, toharisha nafsi yako, yani uwe katika hali ya utahara, yani uwe katika hali ya uchamungu, kwa sababu kama alivyokuweza kwisha kukueleza hapo juu hapo nyuma kwamba unachohitajika wewe katika mazingira ya uchamungu.
kama ambavyo yeye mwenyewe ni mcha Mungu. Utakaa halwa, na wakati unakaa halwa basi utatakiwa kwa muda huu ambao uko katika hali hiyo ya halwa, basi unahitajika uepukane na kula vitu ambavyo vyote vile vyenye roho au vitu ambavyo vinavyozalika kutokana na vitu vyenye roho, yani wahakadha. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umenielewa. Basi kila inapofika usiku, basi kaa halwa kama kawaida. Wakati huo ukiwa umewasha bukhuri ambao bukhuri yake ni lubani, zohora pamoja na jawi. Kisha utataja matamko maneno haya takutaharjia huku mwishoni wa darasa hili, utayatamka mara 11 siku ya kwanza kabisa ule katika halwa yako, basi utatamka maneno mara 11. Ukisha mara 11 usizidishe wala usipunguze. Kisha atakuja huyu kiumbe atakutolea salamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapo maana yake ukishamaliza kutamka tayari, afulala, atakuja katika usingizi na atakutolea hiyo salamu. Kisha usiku wa pili amka kadhalika, fanya kama walivyofanya, lakini utatamka haya maneno mara 17. Atakuja tena kwenye usingizi wako katika kitanda chako, atakutolea salamu. Kisha usiku wa tatu, yani siku ya tatu, utasoma mara 23. Atakuja kadhalika, atakutolea salamu. Baada ya kukutolea salamu katika usiku wa tatu huu, atakuuliza sasa, nini haja yako, unahitaji nini haja yako? Basi wewe utakuwa ni mwenye kumuelezea unachokihitaji. Mimi nataka uwe khadimu wangu, nataka uwe chini yangu. Maana utamwelezea yote, nataka uwe chini yangu, nataka uwe khadimu wangu, unahitaji unitwie, unahitaji nikutumie, afu nahitaji katika mambo, yani utamtajia zile hatua zote ambazo utakazokuwa unazihitaji. Unaona? Na usiku huu wa tatu kama atakuwa labda mathalani hajakutokezea, hajakuja, basi unatakiwa uisome, utaisoma mara 51. Ukifikisha mara 51 tu usizidishe wala usipunguze, atakujilia raifu, na usiogope na ule usimwogope. Afu haya maneno utakuwa ni mwenye kuyaandika katika kiganja chako cha mkono wa kulia. Kama ni mwanaume mkono wa kulia, kama ni mwanamke utaandika katika kiganja chako cha mkono wa kushoto. Basi ni kwamba akija tu akiona yale maneno atakuwa ni dhalili sana, na atakuwa ni mwenye kujishusha, na atakuwa ni mwenye kupiga goti. Amesimama, utamwambia kaa chini. Hapo sasa unaweza ukamtumia unavyohitaji na ukamwelezea lolote lile unalolihitaji, ndugu yangu. Sasa je, hayo maneno ni yapi? Ni haya. Tega sikio ndugu yangu kwa maneno haya, na utayaandika wewe mwenyewe. Utaanza bismillahir rahmanir rahim, ajib ya Shoumir, ajib ya Shoumir. Inarudia rudia ili uweze kulinakili na kuliandika vizuri. Ajib ya Shoumir, wa ya ifirun, wa ya ifirun, wa ya ifirun, wa anta ya khatifun, wa anta ya khatifun, wa anta ya khatifun, wa anta ya shahir, wa anta ya shahir, wa ya khaytur, wa ya khaytur, wa ya ihur, wa ya ihur, wa ya bahir, wa ya bahir, wa ya shahir, wa ya shahir, ibn dahir, wa ya shahir ibn dahir. If'alu ma tu'marun, if'alu ma tu'marun. Unahitaji maana yake watume, unahitaji labda waagize waondoke, na wahakadha. Utamwambia insarfu al-khawraj, insarfu al-khawlaj bisalam, infiru khifafan wa khufiya au athqalan, infiru khifafan wa thiqala, fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi. Barakallahu fik, barakallahu fika ya Shoumir wa man ma'ak, rudamikhi bisalam. Mpaka hapo ndugu yangu, mambo yatakuwa yako vizuri. Basi kwa uwezo wake Allah, nafikiri utakuwa uko naye, na atakapokuja tu mwenyewe atakupa utaratibu. Utakapomuomba awe chini yako, basi atakueleza hivi na hivi na hivi, ukinihitaji fanya hivi na hivi na hivi, mara moja tu.
Kwa hiyo amani yake Allah iwe kwenu ndugu zangu. Naombeni sana dua zenu, naombeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala pale ambapo mambo yanapokuwa yako vizuri. Shukrani, tuko pamoja, amani yake Allah iko kwenu na kupendeni nyote kwa ajili ya Allah. Wassalamu alaikum.